Akampa mke mwema hapo mwanzo. Mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema.
Nani kama wewe na kuabudu Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda? Ni nani wewe? Nani kama wewe na kuabudu Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda? Bwana asifiwe. Asante kwa asubuhi njema ambaye Bwana ametuwezesha kuwa mahali hapa. Wale wote ambaye wameamka na kuja katika nyumba ya Bwana, Mungu awabariki sana. Baada ya kukaa muda mrefu nyumbani, kama vile Waisraeli walikaa mashimoni wakati shinda iliingia kule Israeli, ndivyo watu wa Mungu wamekaa manyumbani tangu shinda ilipoingia katika nchi yetu. Kwa hivyo hata wale wako nyumbani, Mungu ako pamoja nao. Wale wako na miaka ile ambaye serikali yetu ilisema wasingie hapa, pamoja na watoto wetu, tusisahau kuwaombea. Wale wote ambaye tunaangalia mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp and YouTube, na wale wengine ambaye wanatuhubiri kwa runinga zote, tuwe tukikumbuka ya kwamba kuna watoto wako nyumbani, na hao watoto wanatuhitaji, na hao wazee wanatuhitaji, na wanahitaji maombi yetu. Praise the name of Jesus. Bwana apewe sifa asubuhi ya leo, na useme amen. Asante sana. Wacha tuingie katika neno la Bwana na Bwana awabariki. Siku ya leo tutaangalia mambo haya katika kitabu ya Mwanzo. Katika kitabu ya Mwanzo, ukiwa na kitabu yako fungua hapo Mwanzo, na kwa sababu Mwanzo ni mwanzo wa maneno yote, tutaanza Mwanzo 2 mstari wa 15 mpaka 17 hapo kwanza. Mwanzo, fungua kitabu yako. Niliwaambia muwe mkibaba kitabu na notebook na kalamu, ili yale ambayo utapata mahali hapa yakusaidie hata ukienda nyumbani. Basi wacha tuangalie 2 mstari ni wa 15. 2 mstari ni wa 15. Na nitasoma. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani la Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa anaweza kula matunda ya kila mti. Hebu tuangalie mstari wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mtu mwanadamu alipoumbwa, mwanadamu wa kwanza, naye tunamjua ni Adamu. Bwana akamuumba na akamuweka kwa shamba la Eden, na akamwambia sasa, Adamu, shamba hili utaitunza na wewe mwenyewe utakaa kwa hili shamba, na utakaa huku bure, utakuwa ukilima na kuitunza, si kukaa bure, na kila kitu ukule katika shamba hili. Akapewa ruhusa wa kukula kila tunda katika shamba hilo, lakini akaambiwa sheria ya kwanza mwanadamu ile alipewa na Mungu ni ya kwamba mti ule uko mahali pale usikule huo mti, kwa sababu huyo mti wakati utakula utakufa. Praise the name of Jesus. Bwana apewe sifa. Akaambiwa mti ule uko mahali pale usile, na siku ile utakula ule mti, wewe ndio siku utakufa. Mwanadamu akapewa sheria ya kwanza.
Wacha tuende mbele tusikie ni nini ilitokea. Lakini kuna kitu umeshika ya kwamba awe akifanya nini? Kazi. Na awe akitunza shamba. Na awe akilima. Si kukaa bure. Si kukaa bure. Adamu akapewa kazi na Mungu, akaambiwa ya kwamba hewe mwanadamu wa kwanza, shamba hili la Eden utakaa ndani yake, utalilinda, utaitunza na utakuwa ukilima, na shamba hili utakuwa ukikula kila tunda, lakini tunda lile la mti ule usikule, maana siku utakula ndio siku utakufa. Ukikula ndio siku utakufa. Siku ya leo tunaangalia, tunaona sheria ya Mungu alipotoa mwanadamu alivunja. Siku ya leo vijana wetu na wazee, sigara imeandikwa, ukivuta sigara itadhuru afya yako, itakuletea kansa. Unasema lete hiyo kansa, unavuta. Siku ya leo vijana wanavuta bangi na wanaangalia wale ambayo wanavuta bangi vile wanakaa, vile wasimu iko, vile wako wachafu, na wananunua bangi. Lete. Sheria za Mungu zinawashinda. Praise the name of Jesus. Siku ya leo Biblia inasema ya kwamba Adamu akaambiwa, sasa wewe kwa shamba hili utaitunza. Siku kaa bure. Tuende Mwanzo 2:19, mstari wa 19. Haya, Bwana Mungu akamfanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa bustani, msituni, kila ndege wa angani, akamletea ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina aliloliita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao mnyama wa kufungwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Sikia sasa, Adamu alipokuwa mahali pale, Mungu akaenda akaumba wanyama. Biblia inasema ya kwamba Mungu hakusema kuwe na wanyama. Mungu aliumba wanyama wa nchi kavu, wa majini na wa angani, wote akawaumba. Na wanyama wale Mungu akaletea Adamu, akamwambia sasa Adamu, kazi ni kwako, wape majina: Thingiri, Ikendo, Kilele, Lue, Munto, Biti, Chimba, Chui, nini. Mungu akaona ni vizuri. Adamu hakunyamaza. Muthithinda, Mulakware, Muiyo, Kiiyo, Kioru, Madina. Hiyo majina yote Adamu ndiye alipea miti, akapea wanyama, akapea kila kiumbe, na Mungu akasema ni vizuri. Haleluya. Mungu hayawahi kupea kitu chochote jina. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Adamu. Adamu wa leo, je, uko kazini? Adamu wa leo amewaachia Hawa kazi. Biblia inasema ya kwamba wakati aliumbiwa hiyo viumbe vyote, hakuwa na kiumbe chochote kinafanana na yeye, na yeye hakufurahia. Mungu anasema, kama Biblia inasema, akamuumbia Hawa. Adamu wa leo aliyepewa shamba la Eden na Mungu, akaambiwa kiumbe chochote kipatie majina. Adamu wa leo amelala. Adamu wa leo ako kazini. Adamu wa leo anatembea na barabara up and down. Adamu wa leo mtoto anazaliwa miaka 20 mpaka 30, ayajua amekuwa mtu mzima, anatembea bado. Adamu wa leo anaitisha mama yake chakula akiwa na miaka 30.
Adamu wa leo hataki kufanya kazi. Adamu yule alipewa kazi, akaambiwa wewe ndio utaita majina hao wanyama wote, na akawaita majina. Lakini Adamu wa leo, vijana wetu hawataki kufanya kazi. Vijana wetu wanataka kukula, wanataka kukaa nyumbani, wanataka kula tu peke yake na kulala. Lakini Biblia inasema ya kwamba siku ile Adamu aliumbwa, Mungu hakumwambia alale. Mungu alimletea wanyama wote, akamwambia sasa kazi ni yako. Mungu akamwambia Adamu, sasa shamba ndio hili, wewe mwenyewe ndio utaitunza. Adamu wa leo hataki kutunza shamba. Haleluya, haleluya. Na ndio unaona dunia imeanza machafuko. Sababu Adamu hajitambui. Tumebadilishana. Hawa sasa ndio Adamu. Wamama ndio wanatafuta chakula. Na unaona mwanaume ana haya kuingia nyumbani kuitisha chakula, na hata hajui chakula imetoka pande gani. Analala mpaka saa 8, na saa 8 ikifika anaenda kukaa mtii pale. Hataki kufanya kazi, hataki kupanda mti, yeye mwenyewe ndege wa angani. Biblia inasema ya kwamba, hebu tusikie Ayubu, kitabu ya Ayubu, fungua haraka. Ayubu 12 mstari wa 7. Sikiza mstari wa 7 unasema nini? Mstari wa 7 unasema hivi: lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia. Wanyama watakufundisha, nao mandege wa angani watakuambia. Kwa nini Ayubu alisema hivi? Mwanadamu amekuwa mdhaifu. Mwanadamu, unakuta kijana wa miaka 25 anataka kuoa na hata hayawahi kupanda mti moja, hayawahi kupanda hata mti moja wa ndizi, na tayari anataka mbibi. Ndege wa angani wakati wanataka kutaka mayai, unaona wanatengeneza nyumba yake, na wale ndege wanaenda wanatengeneza nyumba yake, mdomo iko chini, ndio kukinyesha maji yasiingie kwa mayai, alafu wanaingilia chini. Ndio Ayubu anasema nenda ulize ndege wa angani watakwambia. Kuku ambaye tunaliza, kuku ambaye tunaliza akifunikia vifaranga, wakishanyoa toka manyoya, wakijaribu kuinua yeye kuku anaanza kuwauma, ndio wamuondokee azae tena, ili aweze kutaka mayai mengine, asungukani na kufuata vifaranga wake. Lakini mwanadamu Adamu wa leo amesahau kazi ya Mungu. Adamu wa leo amesahau ya kwamba kuna miaka ya mtoto, kuitwa mtoto na kuitwa mtu mzima. Ndio unaona vijana miaka 25 bado wanasema sisi ni watoto. Anaenda kwa mama yake kumuitisha chakula. Aibu, shame on you. Naenda kwa mama kumuitisha chakula. Badala uwe wewe ndio unaleta mkate kwa nyumba, unaenda kusema nitakula nini? Miaka 30 uyajua wewe umekuwa mzee. Unaitwa mtoto, unaenda kuuliza mama yako wapi chakula. Aibu, shame on you. Haifai hule. Hebu sikia. Haifai hule. Hebu tuingie katika kitabu ya Wathesalonike. Tuingie katika kitabu ya Wathesalonike. Usikie mambo haya. Wathesalonike. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Wathesalonike ya pili. Wathesalonike ya pili mstari wa 12. Wathesalonike ya pili 3:10 na 12. 3:10 mpaka 12. Hebu tusikie. 10. Sikiza neno la Bwana na litakusaidia kwa maisha yako. Wathesalonike.
Praise the name of Jesus. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu, tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi, msikate tamaa katika kutenda mema, kwa maana mema yenu yatakuwa baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu asiyofanya kazi kama Adamu alifanya, wewe ni nani unazunguka kila saa unaenda kuitisha chakula? Sasa mama ndiye amebadilika, ndiye Adamu, na wewe ndiye umekuwa Hawa. Biblia inasema hata usikule. Praise the name of Jesus. Unakuta mtoto ako shule anaambiwa soma soma, baba yake na mama ni kama wanampembeleza soma, na hataki kusoma. Na masomo haya ni yake. Siku ya baadaye ndiye atakuja kutambua kumbe nilipotea. Kama ufanyi kazi usikule. Huwezi kuwa unazunguka na barabara up and down. Jioni unaenda kwa bibi yako kumuitisha chakula. Aibu kwako. Wewe ambaye unanitazama kwa runinga ama wewe unanitazama kwa mitandao ya kijamii, aibu kwako wewe ambaye unaenda kuitisha chakula kwa bibi yako, na asubuhi ulitoka ukaenda Maua, ukaenda Meru, ukaenda Nairobi, jioni ulienda mtaani kuangalia gari za wenyewe. Hai KCY zimetoka. Sasa ni KCZ. Oh, CZ zilitoka. KCR hii ni mzee sana. Wapi yako? Toka kuhesabu magari ya watu. CY na watu wananunua gari. Hii ni pesa ya shetani. Si ya, sasa pesa ya shetani na wewe unakaa siku mzima unalala, ufanyi kazi. Na Mungu alisema ya kwamba nitafanya nini? Nitabariki kazi ya mikono yenu. Na wewe ni nini unafanya ibarikiwe? Ni nini ambayo unafanyia Mungu ndio uweze kubarikiwa? Ndio hiyo kazi ya mikono yako ibarikiwe. Sikiza nikwambie, tuache ujinga. Si ati katika nyumba ya Bwana mtakuwa mkihubiriwa baraka baraka. Hakuna baraka itakuja bila kufanya nini? Kazi. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yetu. Hatuwezi kusema atetoa kila wakati ubarikiwa. Wewe utabarikiwa nini? Ndio umetoa ukitoa wapi? Ama umeiba? Naenda unaiba unakuja kutoa, utafuatwa na laana. Toa jasho yako ili Bwana afanye nini? Akubariki na abariki kazi ya mikono yako. Si kuzunguka up and down. Sasa watoto wako nyumbani, si wasichana wengi mimba, mimba, mimba. Vijana si wako nyumbani wanajishughulisha na kazi ya utakataka, kazi ambayo haifai mbele ya macho ya Mungu. Inafaa nyinyi watoto. Nyinyi ambaye wewe unaangalia kwa mtandao wa kijamii, ukienda usiangalie mambo machafu yamepangwa pale. Wewe ndio utachagua kama ni uchafu ama ni Mungu. Vifaranga wanaacha mama kuku wale ambaye anawafunika kwa muda mfupi. Wewe mwanaume, wewe mwanamke. Si hata wasichana. Kwa nini wasichana hawana masikio na vijana hawana masikio? Hatuwezi kuwa kwa kanisa wachungaji wanasema utabarikiwa, utabarikiwa. Hapana, lazima tuwaambie ukweli. Simama na Mungu, fanya mambo mazuri, ondoka kwa shaitani. Wewe mwenyewe tegemea Mungu ili Bwana aweze kubariki kazi ya mikono yako. Umefanya nini ndio ubarikiwe? Umefanya nini? Umefanya nini? Hapa unasukumwa, unaangalia kashamba ya baba miaka miwili mitatu. Usipofanya kazi miaka 30 na moja unatafuta panga ya kuua mama yako na baba kwa sababu ya udhaifu wako. Adamu aliambiwa fanya kazi na utunze shamba. Na wewe siku ya leo ambaye unanisikiza, ukiwa wewe ni mchungaji, pia wewe utafanya kazi ili kazi yako ile unafanya ibarikiwe. Ukiwa wewe ni mwanabiashara, utaendelea kufanya kazi ili iweze kubarikiwa. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, utachukua kitabu na karatasi, baba yako akulipie fees Na wewe ufanye kazi ya elimu, ndio itakuya kusaidia wewe maisha yako ya usoni, yale ambayo yako baada yako, kwa sababu kuna siku utaomba baba yako kalamu, umuombe sabuni, atakukemea, atakufukuza mbaya sana, kwa sababu wakati wako haukutumia vizuri. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba na kuinua jina lako. Asubuhi ya leo tuko mbele yako Baba, tumeleta watoto wetu Mungu wetu. Tumesikia pale mwanzo Adamu alipewa shamba na ukamwambia afanye kazi, na mahali hapa Mungu wetu Adamu alifanya kazi, na sasa Mungu wetu akapea hata wanyama wote majina. Na Mungu wetu Biblia inasema ya kwamba, pia Biblia inasema ya kwamba kuna wakati alikozea na ukamwambia atakuwa akikula jasho la uso wake Mungu wetu. Pia tuko katika dunia hile iliyolaaniwa Mungu wetu, na hata kama Mungu Yesu Kristo alikuja kuleta ufufuo, kuna mwanzo wa Adamu ambaye alianza Mungu wetu na kukosea wewe na kurudishwa kwa shamba ili afanye kazi. Tuko kwa wakati wa kufanya kazi. Mungu wetu tusaidie, bariki watoto wetu wasome vizuri, wachana wetu wakae vizuri, wasidanganywe Mungu wetu na vijana walaghai, vijana wetu ambaye ni walaghai Mungu, wasimamishe vizuri Baba, waweze kukutambua Baba yetu, wajue hata hao pia Mungu ni watoto na maisha yao yako mikononi mwako Baba. Wewe Mungu tunaombea watoto wetu ili Baba uwape njia na uwaelekeshe Mungu wetu. Asanti kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe ni mtakatifu. Bariki wote Bwana, na wale ambaye hawafanyi kazi Mungu, ninawaombea siku ya leo Baba, wainue wafanye kazi. Wale ambaye wameacha kazi yao ya ile tulipewa ya Mungu kuwa Adamu, wakafanya mabibi zao ndio wamekuwa maandamu wa nyumbani sasa, na Mungu hao ni wasaidizi. Baba yetu, twakuomba hao wanaume watambue ya kwamba uliwaweka wakiwa kichwa ya nyumba, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Tuseme amen. God bless you. Amen.